Chama cha ODM. Honorable SG.
Takiro ako kali bekile imwitu matakile.
Asante sana, asante sana. Nikisema ODM sema tuko tayari. ODM, ODM, Teso oye! Malaba oye! Wangapi wamefurahi kumwona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Asante sana baba, unavyojua tuko hapa kwa ajili ya shughuli ya usajili ya wanachama, na shughuli hii tunafanya kwa sababu taifa zima la Kenya linategemea na kutarajia kwamba ODM kitaokoa taifa hili letu la Kenya. Unavyojua Mheshimiwa Raila Odinga, katika chama cha ODM, kaunti ambaye ni nambari moja kwa wanachama katika nchi mzima ni kaunti ya Busia. Mujipigie makofi. Busia is the leading county when it comes to registration. Lakini hapa nimepatiwa list sasa ya constituency ndani ya Busia kuonyesha ni nani anavuta mkia na nani. Unajua unaongea na SG yule ako na takwimu, niko na document hapa. Baba, hawa watu wa Teso wanachocha tu, hawa wanachocha, hawa wanachocha. Labda leo saa ile mmeingia kwa tent mmejaza nambari, kwa sababu kwa ofisi yangu baba, number one in the whole of Busia is number one is Budalangi constituency. Ndio hii hapa, Mheshimiwa Raphael. Baba, kati ya wapiga kura 46,000 kule Budalangi, watu wamejiandikisha kama wanachama wa ODM ni 33,000. Pigia watu wa Budalangi makofi. Namba 2, mtaweza Teso North? Mnaona mkiwa top 3? Baba, namba 2 hapa ni constituency inaitwa Funyula. Mheshimiwa Mudenyo, simama. Hii ni record original. Ndio maana tumeanzia hapa Teso. Baba, ndio maana tumeanzia hapa Teso. Namba 3, namba le ndio kwa hii list yangu hapa. Namba 4, Butula. Wapi mbunge wa Butula? Pigie makofi Mheshimiwa Yula. Namba 5, Matayos. Nimeona mbunge wa Matayos hapa, pigie yeye makofi. Namba 6 ndio Teso North inaingia hapa. Baba, Teso North, out of the 59,000 registered voters, wanachama ambao wamejisajili ODM ni 37,000 peke yake, representing only 63%. Leo ngoja, leo tumeleta tent mpaka hapa. Leo tumeleta tent mpaka hapa. Oku Kaunya, tafadhali. Mheshimiwa Kaunya, simama tu kidogo. Mwesh, hao watu wanapiga tu kelele hivi lakini hawajajiandikisha. Kama nadanganya uniambie. Hapa Teso North, out of 59,000 only 37,000 are registered. Leo mnataka kuambia nini baba? Mutainua nambari. Wangapi wanahakikishia baba kwamba tutainua sajili za Teso North? Asante sana. Constituency ya mwisho baba ni Teso South, na hii tutawachia hii kazi governor na deputy wake. Mheshimiwa governor na deputy wako, mtusaidie tuinue takwimu zetu wapi? Kule Teso South. Si tumekubaliana watu wangu? Tumekubaliana. Kuna mtu hapa amejisajili leo kama mwanachama wa ODM leo. Nani? Nani amejisajili leo? We mama, umekuwa hii miaka yote wewe hujakuwa umejisajili? Nasema mwenye amejiandikisha leo ni nani? Nani? Wewe uko na miaka ngapi mzee wewe? Miaka 41. Hii miaka yote hujawahi kujiandikisha kama mwanachama wa chama. Nataka kijana mdogo ambaye amejisajili leo akule pesa ya SG leo. Kijana mgani amejiandikisha leo? Hamjajiandikisha? Wewe umejiandikisha mrembo? Uko na miaka ngapi? Eh? Ati uko na mzee? Uko na mzee lakini haujajiandikisha kwa chama. Aibu kubwa. Unaanza na chama kwanza ndio utafute mzee. Sasa baba, tunataka twende kwa haraka sana kwa sababu mimi sitarudi hapa tena. Tuko hapa kwa shughuli mzito ya uandikishaji wa wanachama, na secretariat watatuonyesha jinsi ambavyo ya kujiandikisha kwa njia rahisi sana. Mumekuwa hapa mchana mzima. Kuna njia ya kujiandikisha kwa SMS. Mumeambiwa ama mjaambiwa? Umeambiwa? We kijana umevaa black, kuja tu, kuja.
Kuja tu polepole, hakuna hapa, hakuna maneno mingi. Nipatie hii microphone nyingine. Kuja, kuja kijana. Simama hapa. Simama tu hapa. Hey, unaitwa nani?
Naitwa Lawrence Omanyala.
Lawrence, mmefunzwa vile ya kujiandikisha?
Ndio.
Haya, nataka Lawrence uniambie kwa shilingi 3,000 taslimu kujiandikisha kwa simu unafinya namba gani?
Unadayo.
Elfu ngapi? Alafu hii 500 ngapi? Pesa taslimu anakula mtu ambaye anasikiza watu wakiongea. Haya. Ngoja, ngoja, gavana anampiga tao ingine mbili ikuwe tao 5. Simama hapo kijana. Mheshimiwa wako Oku Kaunya anakuongezea tao 1 ikuwe tao 6. Mnasikizanga watu wakiongea hapa ama hamsikizi? Mnasikiza ama hamsikizi? Mimi nataka nimalize. Busia oye! Busia oye! Teso oye! Nataka kumaliza kwa kusema mambo mawili peke yake. Baba, tumekuja Busia siku ngumu sana kwa wazazi, kwa sababu leo ndio ile siku mafomu 1 walitakiwa waripoti kule shule. Lakini baba, kinachoshangaza ni kwamba serikali kuu imehakikisha kwamba hawa wazazi hawana uwezo wa kupeleka watoto wao shuleni. Hawa waheshimiwa wote wamekaa hapa wakikuonyesha SMS ambazo zinaingia kwa simu zao, ni wazazi wanalia, kama sio bei ya uniform imekuwa juu, ni school fees hawana, na hata CDF hawajapatiwa. Baba, watoto wameshindwa kwenda shule, hata transport hakuna. Sisi tunashangaa huyu Zakayo anachukua ushuru kila siku, anachukua ushuru mpaka ya kuvuta hewa. Hii pesa yote inaenda wapi? Kwa sababu wabunge watakuambia CDF hakuna. Tukikuja political parties hakuna, capitation ya shule hakuna. Pesa Zakayo unapeleka wapi? Number 2, baba, I am today a very proud member of the Law Society of Kenya. Wanasheria wote waliandamana Kenya kuambia Ruto kwamba hawezi kuingilia idara za mahakama. Anasema ati kuna ufisadi ndani ya mahakama, akaambiwa ataje wajaji wafisadi. Leo hii badala apeleke ushahidi, Gachagua anasimama anataja jaji tu majina. Na walituambia hao majaji wanasimamisha ati miradi ya kitaifa. Tulitarajia tuambie huyu jaji ambaye alisimamisha mradi wa Social Health Insurance alilipwa pesa fulani na mtu fulani. Hatukujua ni kesi za kibinafsi, ati wanarudisha ile hasira walikuwa nayo. Gachagua anataka ule jaji ambaye alikuwa anakata kesi yake ati atolewe kwa sababu ya ufisadi. Sasa tunataka kumwambia Gachagua, usingoje mpaka Alhamisi. Kama uko na ushahidi peleka leo ndio tujue ukweli wa mambo mahali huko. Namba 2, baba, kwa sababu ya unafiki ya watu Kenya mzima watu wameanza kuwagundua. Hata Gachagua huko kwao kwenyewe wamegundua huyo mtu ni bandia, wanataka atolewe, wapatie Ndindi Nyoro 2027. Kwa sababu wamemjua kitu yenye inanuka inanukia kila kitu ikioza imefanya nini? Sasa hata watu wa kwao wamesema Gachagua tawe, wanataka wabadilishe 2027, lakini tunawaambia walete Nyoro, walete Gachagua, watafute mwingine. Kichapo ya 2027 inakuja kali sana kutoka kwa wananchi wa Kenya. Wangapi wanakubaliana kwamba Ruto lazima aende nyumbani? Ruto lazima aende nyumbani, sio hivyo? Wabadilishe wasibadilishe, wanaenda wapi? Nyumbani. Nimesikia chura ingine ya Ruto. Unajua ile chura inapiganga kelele kwa mto. Chura ingine ya Ruto inatoka sehemu za Nandi huko, anaitwa Cherargei. Ati kwa sababu wamekasirika, waliona mawakili wakiandamana, ati serikali itaingilia uchaguzi wa mawakili ambayo inakuja hii mwezi inakuja. Baba, mimi nataka kumwambia Cherargei, hata mimi ni mwanachama wa Law Society of Kenya. Tunataka kuwaambia hata hiyo uchaguzi ndogo mkijaribu kuingilia eti muweke Law Society ambaye itafuatana na nyinyi kufanya ukora Kenya hii, mawakili tutakataa, tuseme tawe. Mnasikia? Kwa hivyo Cherargei na wenzako tutawangoja kwa debe. Mkijaribu kupitisha vibaraka wenu kwa Law Society, tutakutana mundu kumundu. Kwa hayo mengi nataka nikomee hapo baba, nirudishie Etale aendeshe kipindi kinachosalia.
Wele abalinde bana befwe. Thank you very much.
Amezungumza hajazungumza? Huyo ndio SG wetu, eh? Kijana shupavu, eh? Asante baba, nilikuwa.